Bwana, niko na Festo Yohana ambaye amecheza fainali hivi punde na Seif Hamadi, lakini amefungwa goli 6-1. Festo Yohana, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, umepoteza fainali kwa goli 6-1. Hii ni fainali ya tatu ndani ya Kijichi unapoteza, lakini fainali hii umepoteza kwa aibu mno, mimi naweza kusema. Wewe kama mchezaji, gemu hii fainali yako hii na Seif Hamadi, mchezaji mwenzio kutoka klabu ya Vegas, ilikuwaje? Kwa nini umepoteza kwa goli nyingi sana?
Ni moja ya mchezo tuliopia za vibaya ndio maana nimefungwa.
Najua ukishafungwa huwa upendi kuzungumza sana, lakini mimi nataka unipe sababu mbili tatu, sababu pia baada ya kutoka hapa tunakwenda, wewe ni mchezaji mkubwa, watu wanakufahamu, watu wanakufuatilia Kenya, Uganda mpaka Zimbabwe, sawa eh? Tumetoka kwenye mashindano ya Kenya, lakini juzi tumekuwa na mashindano ya funga mwaka pale Vegas, na mwisho wa siku wewe ulipoteza mapema sana, hukufika hata nusu fainali. Leo umefika fainali lakini umepoteza kwa goli 6-1. Yaani nataka kujua kwa sababu ukiangalia game yako ya nusu fainali, game yako ya robo fainali, watu ambao umekutana nao na kipigo ulichotoa ni tofauti na fainali ulivyocheza. Sababu mbili au tatu, hata moja kwa namna ambavyo umecheza.
Ni moja ya mchezo wa kupoteza, kwa sababu vibaya ndio maana nimefungwa.
Asante. Unajiandaje na mashindano ya Kete ya Tabasamu ambayo yatafanyika pale Karimjee siku ya tarehe 1 na tarehe 2, zawadi ikiwa ni kubwa, zawadi ya pikipiki aina ya Boxer. Wewe kama mchezaji wa klabu ya Vegas, lakini pia kwa mashindano ya mmoja mmoja, umejiandaje?
Kwanza namuomba Mungu nifike salama. Cha pili niamke mwenyewe salama, nitajitahidi na tutafanya vizuri.
Basi nikutakie wakati mwema na heri ya mwaka mpya.
Asante.